Kusimamishwa kwa kesi hii ni afueni ya muda kwa mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti ambaye alitarajiwa kujibu mashtaka ya ubakaji tarehe 19 mwezi huu. Jaji Weldon Korir alichukua hatua hiyo hadi pale Mahakama Kuu itakapotoa mwelekeo kuhusu kesi hiyo baada ya mbunge huyo kupinga kuhukumiwa kwake katika kesi hiyo. Akiwakilishwa na wakili wake Daktari John Khaminwa, Mwiti alionekana mtulivu katika kesi hii ya ubakaji inayomwandama tangu mwezi Machi mwaka huu.
The following Monday, 3rd.
Wakili wa mwathiriwa hata hivyo amesema anahofia hatma ya kesi hiyo baada ya ripoti ya siri kuhusu mwathiriwa kuchapishwa katika gazeti moja humu nchini. Wakili huyo anakitaka kituo hicho cha habari kishinikizwe kuja mahakamani kueleza jinsi kilivyopata ripoti hiyo. Mnamo mwezi Machi tarehe 21 mwaka huu, Mahakama Kuu jijini Nairobi ilimwachilia mwanasiasa huyo kwa dhamana ya shilingi 100,000 baada ya kukanusha mashtaka yanayomkabili. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.